Habari za muda huu ndugu zangu, natumaini wote mko salama na mnaendelea vizuri. Ni siku nyingine tena, Mungu ametujalia afya njema. Basi leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na mwendelezo wa changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Leo tutaenda kujifunza, je, ni kwa nini wanaume wengi wamekuwa wakipambana kutafuta tiba ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini bado imekuwa ni changamoto kwao, tatizo limeendelea kuwa pale pale licha ya kutumia madawa mbalimbali, virutubisho mbalimbali, lakini bado tatizo limeendelea kuwepo. Basi leo utaenda kujifunza kwa nini wanaume wengi wanakumbana na hiyo changamoto, lakini bado imekuwa ni changamoto kwao kuweza kupona, na je, nini watumie ili waweze kupona hiyo changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Basi ungana nasi katika chaneli hii ili uweze kujifunza nini utumie na nini kifanyike ili uweze kupona changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume. Bila kupoteza muda, basi naomba tuanze moja kwa moja somo letu. Kwanza kama tunavyozungumza kwamba maana la halisi ya upungufu wa nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume kama tulivyosema kwamba ni uwezo wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa kwa ufanisi ambao unahusisha kusimama vizuri kwa uume, kudumu kwa muda wa kutosha kitandani, kuwa na hamu ya kufanya tendo kwa muda mrefu, alafu pia kuwa na uwezo wa kurudia tendo mara nyingine. Kuna mwanaume mwingine anakuwa hana uwezo wa kuweza kurudia tendo kwa mara nyingine. Mwingine anakumbana na changamoto ambayo anashindwa kuweza kupata hisia, ule msisimko wa kufanya kushiriki tendo la ndoa. Sasa je, changamoto huwa ni nini? Changamoto kubwa ambayo inakuwa hapo huwa ni mifumo ambayo inakuwa imeathiriwa. Mifumo gani je ambayo inaweza ikawa imeathiriwa? Mifumo ambayo inaweza ikawa imeathiriwa, cha kwanza naweza nikasema ni mfumo wa saikolojia, na mfumo wa pili ni mfumo wa mishipa, na mfumo wa tatu naweza nikasema ni mfumo wa mzunguko wa damu. Hii mifumo mitatu ina uhusiano mkubwa sana. Ili uweze kuperform vizuri tendo la ndoa unahitaji uwe mkamilifu katika hiyo mifumo mitatu niliyokutajia hapa. Sasa sababu za kutopona. Kwa nini watu wamekuwa wakipambana lakini bado hawaponi? Sababu kubwa naweza kusema kwamba sababu kubwa ambayo naweza nikakwambia ni uzito. Ukiwa na uzito mkubwa kwa vyovyote huwezi kupona, kwa sababu uzito unapunguza ule mzunguko wa damu. Mishipa inakuwa imeziba, kwa hiyo itashindwa kupitisha damu kuweza kufikia uume moja kwa moja. Sababu nyingine naweza nikasema kwamba ni kuwa na mrundikano mkubwa wa sumu mwilini. Sumu zinapokuwa zimerundikana sana mwilini zinaenda kuathiri kwenye mfumo wa mishipa na mfumo pia wa mzunguko wa damu, alafu pia inaenda kuathiri pia kwenye ini. Kwa vyovyote vile utaenda kuathirika na hizo changamoto za upungufu wa nguvu za kiume. Sababu nyingine naweza kusema kwamba nyingine ni kupata tiba ambayo sio stahiki. Wengine wana sawa, anapaswa akawa ametumia bidhaa ambayo ni sahihi, lakini anaweza kama ametumia kwa bidhaa sahihi lakini katika kiwango ambacho kinakuwa hakipo sahihi. Wanaume wengi, kwa sababu wengi wanakuwa wakipambana na kutafuta tiba, lakini wengi huwa wanasafa na changamoto wengine ya kipato. Kwa hiyo unakuta anatumia tiba ambayo sio kipimo stahiki cha dozi ambayo anatakiwa aitumie. Mwingine sawa anapambana lakini anakuwa anatibu kitu ambacho sio stahiki, ambacho labda kutotibu chanzo halisi cha changamoto. Wengi hutibu dalili na kutumia dawa za kuongeza msisimuko badala ya kutibu sababu ya msingi kama vile kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya homoni. Kwa vyovyote vile mtu mwenye changamoto ya mfano kisukari, pressure, si rahisi mtu huyu kuweza kupona changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu unakuwa hujaondoa kile kisababishi ambacho kinakuwa kinasababisha wewe uweze kupata hiyo changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Wengine wanategemea tu dawa za bei nafuu kama nilivyoweza kwamba kutokana labda na changamoto ya kipato, mwingine anashindwa kuweza kumudu kununua virutubisho ambavyo kwa kawaida virutubisho huwa ni gharama kidogo. Kwa wale ambao wameweza kutumia virutubisho huwa kidogo ni gharama yake inakuwa ni kubwa kidogo. Nyingine kukosa uvumilivu, wengine sio wavumilivu. Mwingine unamwambia kwamba wakati unaendelea kutumia virutubisho pia jaribu kufanya pia hata mazoezi, alafu pia wengine kubadilisha mtindo wa maisha. Mwingine nakuta hataki, bado anatumia virutubisho lakini bado anaendelea Kutumia pombe, anaendelea kutumia sigara, hataki kubadili mtindo, bado anaendelea kutafuta vyakula ambavyo vina sumu nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kupona changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwingine ambapo labda naweza nikasema nyingine sababu ambayo ni ya mwisho, naweza nikasema kutegemea dawa pekee bila mabadiliko ya maisha. Ndio kama hapo unachotakiwa kufanya ni cha kwanza ambacho nakushauri labda uweze wengi huwa wanakumbana na changamoto pia ni wavivu wa kunywa maji. Jamani, angalau maji kwa siku binadamu anashauriwa kunywa angalau lita 2.5 hadi lita 3 angalau kwa siku. Na pia tunashauriwa pia kutumia virutubisho, vyakula vyenye virutubisho. Usitumie tu vyakula ambavyo vinaenda kuathiri mifumo ambayo ipo ndani ya mwili. Pia ninachoweza kukushauri katika hapa ili uweze kuepukana na hii changamoto, cha kwanza ninachokushauri ni kutibu chanzo cha tatizo lako. Jaribu kama una changamoto ya kisukari, basi jaribu kuanza kutibu kisukari. Kama changamoto ya pressure, basi anza kutibu pressure ili uje kutafuta tiba sasa ya kutibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kuna wengine katika harakati za kutafuta tiba ya pressure huwa pia wanapata pia na suluhisho la changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Wapo watu wengi sana ambao nimewatibu walikuwa na changamoto ya pressure, kisukari, lakini pia baada ya kutibu kisukari basi wakajikuta pia wanaenda kutibu pia na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Nyingine naweza kukushauri kwamba kabla ya kutumia virutubisho vya upungufu wa nguvu za kiume, basi nachokushauri pia jaribu pia kufanya detox. Jaribu kupunguza sumu kwa kutumia labda virutubisho lishe, kwa mfano aloe vera jelly inafanya kazi vizuri sana kwenye kuondoa changamoto ya kurundikana wa sumu mwilini. Na wanaume wengi tuna sumu nyingi, na si wanaume tu, kwa kawaida wengi hatuna utaratibu wa kudetox, hatuna utaratibu wa kupenda kunywa maji. Kwa hiyo tunapata mrundikano mwingi wa sumu kwa sababu kunakuwa hamna refreshback ile kusafishika kwa.